Maxime, lakini kinachoonekana ni kwamba bado kuna timu ya Haya Njenge hazijakaa sawa kutokana na namna ambavyo ligi ilimalizika na maandalizi ya ligi nyingine kuanza. Na mwanzo kabisa nilikuambia kwamba Namungo tumewazungumzia katika minajili ya namna ambavyo Harambee inaendelea kule kwao, lakini wamepoteza leo mchezo wa pili mfululizo baada ya kupoteza na timu ya Polisi Tanzania, lakini vile vile Yanga wanashinda mbele ya timu ya Kagera Sugar ambayo ilikuwa ni bora zaidi. Pengine tungekuwa tunazungumza kitu kingine muda huu.
Ya, tukianza na Yanga ambao umezungumza hapo mechi yao na Kagera, bado ukitazama pamoja na Yanga kupata matokeo ya ushindi, bado kunaonekana kuna changamoto. Ni timu ambayo haijapata muunganiko mzuri hasa katika eneo la ushambuliaji. Utaona namna ambavyo wana struggle namna ya kutengeneza nafasi. Mara nyingi ugumu wa kutengeneza nafasi kwa aina ya wachezaji ambao Yanga wako nao, unagundua kwamba ni changamoto ya kutokuwa na muunganiko mzuri kwa wachezaji wa idara ya ushambuliaji. Kwa mfano, ukiangalia katika kikosi kilichoanza siku ya leo Priska, nafikiri wachezaji ambao walikuwa ni wachezaji wa Yanga msimu uliopita, nadhani walikuwa ni wachezaji watatu kama nitakuwa niko sawa sawa. Metacha, kulikuwa na beki Lamine Moro, lakini Faisal Salum nafikiri ndio Deus Kaseke alianzia benchi, hakuanza kwenye kikosi cha kwanza.
Kaseke pia alianza benchi sawa.
Kwa hiyo unaona ni wachezaji watatu peke yake ambao walikuwepo kwenye kikosi cha Yanga msimu uliopita. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo ugumu wa wao kutengeneza ule muunganiko na kutengeneza kirahisi nafasi za kufunga unapoanza kujitokeza. Wachezaji wengi bado ni wanaendelea kufahamiana taratibu, lakini bado unaona utengenezwaji wa nafasi na uona umekuwa ni mgumu sana kwa upande wao. Timu inatoka vizuri kuanzia nyuma, lakini wakishakuwa wapo kwenye eneo la katikati, kwenye namna ya kulinki kutoka kwenye eneo la kiungo kwenda katika idara ya ushambuliaji, kwa kiasi kikubwa imekuwa ikitumika zaidi uwezo binafsi wa mchezaji ndio ambao umekuwa, unaweza kusema umekuwa ukiamua matokeo katika hizi mechi za hivi karibuni za Young Africans. Angalia Mukoko namna ambavyo ni dhahiri anaonekana ni mchezaji ambaye ana kila kitu individual, ni mchezaji ambaye ana kila kitu ambacho anaweza kuisaidia Yanga. Ni mzuri katika kuzuia, ni mzuri katika kuchezesha timu kwa maana ya kupasia, lakini ukiangalia movement zake namna anavyotoka kwenye eneo la kiungo kwenda kusaidia mashambulizi mpaka ana aina ya goli ambalo amekwenda kufunga, unaona kwamba ni ujasiri wa hali ya juu ulihitajika kutoka kwenye eneo la katikati kwenda kuongeza nguvu afu ukakutana na mpira na kuweza kufunga. Kwa hiyo bado ni timu ambayo naamini inaendelea kujijenga, inaendelea kutengeneza muunganiko, na jambo jema kama katika kipindi ambacho bado timu haijapata muunganiko mzuri, ukiona inapata matokeo ya ushindi, nafikiri ni jambo muhimu zaidi na ni jambo ambalo linaweza likawa linampa faraja hata mwalimu, kwa maana sasa hakuna presha kubwa katika kutengeneza kwake muunganiko, kwa maana matokeo yanapatikana, lakini anachohitaji ni kutengeneza utaratibu mzuri utakaoifanya timu iweze kupata matokeo ikiwa comfortable kuliko aina hii ya matokeo. Unaona kumekuwa kuna uhaba mkubwa sana wa magoli katika mechi zao. Nafikiri hii ni mechi ya tatu Yanga wanacheza na magoli ambayo wamefunga ni magoli matatu mpaka sasa hivi, kwa maana wastani wa kufunga goli moja kwenye kila mechi ni wastani mdogo sana kwa kaliba ya timu kubwa ambayo ina target ya kushinda ubingwa. Wastani wa goli moja kwenye kila mechi ni wastani mdogo kusema ukweli, lakini yote kwa yote muhimu pointi tatu, na hakuna asiyefahamu kwamba Yanga inahitaji muda, inaendelea kujenga muunganiko mzuri ambao unaweza ukawasaidia kufanya vizuri katika.
Point tatu.